Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kuna video imezagaa kwenye mitandao ya kijamii, nimeiona hata kwenye makundi mengi ya WhatsApp, na watu wengi wameshanirushia sauti, wengine meseji za mwandiko akiniuliza huyu mtu ananena nini, mbona haeleweki eleweki. Ni jamaa anadai kwamba ni Nabii Elias, kapewa wahi na Allah kuja kutangaza unabii wake, na akaizungumzia corona kwa kuchambua kwenye Biblia na Qur'an. Tusikie baadhi ya watu ambao wameuliza hivyo kisha tumjibu.
Babangu, nilikuwa nakuomba usikilize hiyo video kwa makini, kwa sababu wanazisukuma kwenye magrupe, tena magrupe makundi ya dini, Waislamu wanazitembeza. Mpaka kuna mwenyewe nimemwambia mbele ya kuisukumia mtu, tafuta share, uulize ma uchekeche, usikilize nyeu baba anayoyasema. Anajiita ni Nabii Elyasi. Mambo yenyewe anayasema shehe, naomba sikiliza hiyo video kwa utulivu, utuambie, na ili kukataza watu wasirudi kuizagaza kwenye magrupu ya kundi ya Kiislamu. Huyu baba ndio wale wanavaa kanzu na kofia kutaka kupoteza Uislamu. Na kwamba baba yangu, sikiliza hiyo video, uichunguze vizuri kwa makini, utanifahamisha inshallah, ili kuokoa umma wa Kiislamu ambao kwa wanazagaza kutembeza hiyo video. Naona wanasukuma tu, hawatafuti kusikiliza waelewe ni kitu gani. Kwa hiyo nasubiri majibu ni kwako baba yangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaiki mama yetu Mama Khalid, tumeitika wito wako, tumeisikiliza kwa utulivu. Kaka yetu kaka Tabana yeye akaandika akasema, Sheikh Namshi, tupe ufumbuzi hapo, utatusaidiaje kwa hiyo corona ya Nabii Elias? Wallahi kwa kweli kila nikiona hii video nacheka, yani nacheka. Ukiona tu video ya Nabii Elias bandia, ya Nabii Elias wa bandi wa uongo, utabainikiwa kwamba huyu jamaa ni mpungufu wa akili, acha mpungufu wa elimu. Ni mpungufu wa akili, acha mpungufu wa elimu. Na anasumbuliwa na kichwa kabla ya roho, kichwa chake kinamsumbua kabla ya roho. Na nimetizama dalili ameziandika Abu Layth Samarkandi rahimahullah za watu wenye wana upungufu wa akili, nikaona nyingi anazo, miongoni mwazo alghadabu fi ghairi shay, kukasirika kasirika. Ukimfuata kwenye video zake nyingi utakutana na kasirika kasirika bila ya sababu, kucheka cheka vitu ambavyo havichekeshi utamkuta yumo humo, mgongano wa maneno utamkuta yumo humo, kama kisi tutakavyobainisha kwa elimu. Na hili neno langu kama ni mpungufu wa akili, wameshamuita hata Watanzania wao wenyewe na mashekhe wa Tanzania, na mimi naona kwamba ni kupoteza wakati kumjibu mtu ambaye yuko na upungufu wa akili, lakini subhanallah, alqulubu dhaifa washubah khatafa, roho za wanadamu zina udhaifu na uongo una wepesi wa kunyakua na kunyakua roho na kusababisha watu kuamini. Yani roho za watu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, kama kisa Allah alivyosema kwenye Quran, wanadamu wameumbwa ni madhaifu. Yani roho za watu zinaamini sana. Mimi naogopa hata akija mtu akatangaza kwamba ni Mungu amevaa sura ya wanadamu, watu watamswadikisha, kama jinsi alivyofanya Paulo akaja kudai kwamba Yesu ni Mungu, mpaka leo Wakristo wanamwamini. Tumsikie kwanza Nabii Elias kukiri kwake kwamba watu wanamuita kwamba ni kichaa, na mimi nimemsamehe, sikumuita kichaa kama jinsi wanavyomuita, japo hilo linamstahiki.
Sasa msiponisikiliza nyie mnaingia motoni. Mimi nawaambieni nyie Waislamu, kaeni kuniona mimi sifai, mnaingia motoni. Yaani nyote mnachukuliwa na Masihi Dajjal. Mnaoendelea kuniona mi fara, mi mjinga, sio ninachoongea hamkielewi. Subirini, fatarabasu. Qur'ani inasema ndani ya Surati al-Bakara, liko jambo ukaliona ni shari, kumbe ni kheri kwako. Kuna jambo ukaliona ni kheri, kumbe ni shari kwako. Nyie mnaniona mimi katika Uislamu ni shari, subirini, fatarabasu. Nawafunulia hivi vitu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasul. Mwenyezi Mungu anasema sitakuja kuadhibu watu mpaka nipeleke mjumbe.
iko na upungufu, au wengine wakamwita kwamba ni kichaa, kwa lugha yake anasema fala. Naam, hilo ndo ambalo linamstahiki kwa kweli. Kwa hiyo singepoteza wakati, nilikuwa nimekataa kujibu, lakini watu wamenisisitiza. Lakini kutokana na shuba na baadhi ya hoja zake ambazo hazina nguvu yoyote, kutokana na baadhi ya watu kwenye roho zao wakadhoofika, kumbe acha tujibu kwa hoja. Na sisi hatujibu hizi hoja kwa sababu ya Nabii Elias huyu, kwa sababu ukiandika kwenye YouTube jina lake Nabii Elias Tanzania, utaona zitakujia video zake nyingi, hautashangaa wala hutochoka kama ana upungufu wa akili. Walimtengenezea hoja na deba na mdahalo maulama na mashekhe wa Tanzania, lakini bila jadwa, bila faida, hakufaidika wala kujirejea. Kwa hiyo sisi haya majibu hatumjibu yeye ili ajirejee. Ni kama tugisa alivyonukulu Imamu Qurtubi rahimahullah kwenye kitabu chake cha tafsiri, akasema wayarhamullahu salafa salih, Allah warehemu waliotutangulia wema ulama, falaqad balaghu fi wasiyati kulli dhi aqlin rajih, wamejitahidi wakazidisha, wakajisumbua, wakapoteza wakati wao na pumzi yao na wino wao ili kuwahusia watu wenye akili zilizokuwa nyingi, zilizokamilika. Kwa hiyo sisi tunajibu hapa ili watu ambao wako na akili zao waelewe huyu jamaa sirudi kuwachanganya tena. Na Allah mrehemu Ibn Taymiyyah kasema maneno mazuri sana kwenye kitabu chake cha Minhaj Sunna. Anasema idha dhahara mubtadi'un yatakallamu bil batil fala budda min adh-dhab anil haqq wa dhikri ma yubtilu hujjatah biilmin wa adl. Akidhihirika mtu wowote na uzushi wake akazungumza batil na upotovu, inabidi watu waitetee haq na wazungumze, wampige rad na hoja na kipondo na kipigo, wabainishe hoja kwa elimu na kwa uadilifu bila ya kupendelea wala ya kuzidisha kipimo. Labda kabla ya kumjibu mengi, tuulizane kwanza, huu jamani kweli anapata wahi au hapati wahi? Ni muongo? Mimi ninasema ni ukweli, anapata wahi. Na ushahidi wangu haraka haraka ni kisa cha Ibn Umar radhiallahu anhu. Ibn Umar alikuwa alimuoa mwanamke mmoja anaitwa Safia, ni dada yake ya jamaa mmoja anaitwa Al-Mukhtar. Amedai kwamba na yeye anapata wahi. Wakaja kwa Ibn Umar akamuuliza, ni kweli huyu anapata wahi? Ibn Umar akasema sadaq, ni kweli anapata wahi, haina neno. Vipi? Kama jinsi alivyosema Ikrima, akasema alwahyu wahyani, wahyi uko aina mbili. Wahyi wa kwanza ni kama jinsi Allah tabaraka taala alivyosema kwenye Qur'ani kwenye suratu Yusuf aya 3, bima auhaina ilaika hadha alquran, tumekufunulia wahi wa hii Qur'ani ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni wahi wa kwanza. Na wahi wa aina ya pili Allah aliutaja kwenye Qur'ani akasema, shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, mashaitani wa kibinadamu na wa kijini hufunuliana wahi wa kauli za upotovu za uongo wakizipamba. Suratul An'am aya ya 112. Hata ukifunua suratu Al-An'am hiyo hiyo aya 121 utasikia Allah anasema wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, mashaitani huwa wana tabia ya kuwapa wahi wa ndugu zao wapendwa wao wapotovu wenzao. Kwa hiyo jibu shalipata, huyu naye ni nabii kweli, anapata wahi, lakini wahi wa shaitani. Na ushahidi mwingine wa pili ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria kwamba mwishoni mwishoni mwa wakati, ndio wakati wetu, patakuja watu wengi watatolewa akili kutokana na uzushi ambao wataleta, watu watakuwa sintofahamu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia kuhusu patakapokuja duniani vitu visivyofahamika, vitu vya maajabu ajabu, kama vitu kama hivi vya uzushi. Masahaba wakamuuliza, kipindi hicho watakuja watu kama hao, Wa maana uquluna dhalika al-yawm, tutakuwa na akili. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia la tunza'u uqulu akthari dhalika zaman, hapana, watu wengi watakuwa ni wapungufu wa akili. Wa yakhlufu lahu habaun minan nas la uqula lahum, watakuja watu ambao ni uchafu uchafu wa watu, watu ambao ni mabaki ya watu, watakuwa hawana akili, wanazungumza mbele za watu wanasikika. Kapokea hadithi Ibn Majah rahimahullah kwenye sunani yake namba ya hadithi 3959. Dalili ya tatu ya upungufu wa huyu jamaa yetu ni kwamba yuko na mgongano hata kwenye maneno yake. Tusikilize mgongano wake.
Kwa hivyo sasa, kwa mujibu wa maelezo haya, watu wa Mungu, yani mtu ambaye anataraji kuingia peponi kwa Muislamu, na wewe Mkristo ambaye unatamani kukutana na Yesu Kristo utawale naye miaka 1000, msiponisikiliza nini mfuate, msije kumlaumu Bwana Yesu.
Huyu jamaa anawachanga Waislamu na Wakristo kwenye mrengo mmoja. Wapi na wapi Waislamu na Wakristo? Waislamu wanatakidi kwamba Wakristo ni watu motoni kwa sababu ni washirikina, na Wakristo wanaitakidi kama Waislamu ni wapotovu. Wewe unawachanga wote kwa pamoja. Waislamu wa kuamini watapata pepo, Wakristo watapata uzima wa kuishi na Yesu miaka na miaka. Mahadha, mgongano maajabu sana, haijulikani huko Muislamu au huko Mkristo. Na mgongano kama huyu ni ishara wazi kama hudiriki unayoyasema, yani unasema vitu huvi, yani manake unatoa kwenye akili yako vitu vyenye haujui unasema nini, na hiyo ni ishara wazi wazi ya upungufu wa akili. Na ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah alipokuwa anazungumzia mgongano wa Mashia akafika anasema warafidatu la uqula lahum, marawafidha Mashia hawana akili. Yani maanake ni dalili kwa ulama kuonyesha kwamba mtu akiwa na mgongano kwenye maneno akili zake zinakuwa ziko na upungufu. Pamoja na upungufu wa akili, bali iko na upungufu wa elimu. Yani manake anasoma aya anaikosea, aya yenyewe anaikosea. Sasa vipi hadithi, lugha za Kiarabu?
Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasul.
Wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula. Unakosea kosa kama hilo kwenye aya ni dalili ya upungufu wa elimu. Vipi Mungu atamtuma mpungufu wa elimu, mpungufu wa lugha, mpungufu wa akili aje kuwa Nabii Ilyas? Ya subhanallah. Kwa nini natoa hizo dalili zote? Na dalili tu moja inaonyesha kama jamaa si mzima, wampeleke hospitali. We kudai tu kama we ni Nabii Ilyas, unadai kwamba ni mtu, we ni mtu ameshakufa. Nabii Ilyas amekufa miaka na miaka, unadai kwamba we ni Nabii Ilyas. Ni mfano watu walifiliwa na mzazi wao baada ya miaka mingi, hata acha miaka mingi, watu wameenda kumzika mzazi wao leo, kisha we kesho unakuja kwa sura nyingine unadai kama wewe ni mzazi wao aliyezikwa. Watakuona wewe uko mzima, uko ni pumba tupu. Wataona kama unatumia kamasi badili ya ubongo bongo. Jimsikilie mwenyewe jinsi alivyodai unabii. Wallahi mimi kama singemsikia kwa sauti yake ningeshakia kama anamsemea uongo.
Amesema nami nitapeleka mashahidi wawili watatoa unabii. Mimi nimemwambia mimi ndio nabii Elia. Malaki 4 mstari wa 5, nitawapelekea Elia nabii, ndio mimi. Yani sijui nikufanyie, yani labda sijui Mwenyezi Mungu alete sijui utaelewaje, lakini Yesu alikuja akamwambia mimi ndiye Kristo, akakataa. Mimi ndiyo Elia nabii, Malaki 4:5. Kabla siku ya yani kabla siku ya katika ile siku ya kuu ya kuogofya, nitawapelekea Elia nabii, ndio mimi, atakayegeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Mpendwa,
Kweli hapa kuna akili kweli? Subhanallah. Wallahi amenichekesha sana, subhanallah. Akiwa anajipiga mkifuati ndo nabii. Allahu akbar, subhanallah. Wamesema ukweli wa Swahili, ukiishi miaka mingi utaona sehemu za siri za sisimizi. Kuna audio yake ndefu ya saa 1 na dakika 5 kwenye YouTube.
Anabainisha unabii wake na dalili zake na hoja zake. Tuwe kitu kidogo tu mjisikilie wenyewe kwenye dakika yake ya tatu.
Mwezi 26, tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2017, ambayo ilikuwa ni mwezi mosi Shawwal mwaka 1438 katika miaka ya Kiislamu, ilikuwa ni siku ya Eid al-Fitri, ndipo nikajitangaza rasmi kwamba mimi kwa sasa Allah tabaraka wa taala amenipa cheo cha unabii na cheo changu naitwa Nabii Ilyasa.
Hii shubuha na hii hoja yake ya kusema kwamba yeye ni Nabii Eliasa hatuwezi tukaijibu jibu nyingi, kwa sababu hii video tumeitengeneza kwa sababu ya kubatilisha madai yake ya kuhusu corona. Kwa hiyo tusirefushi sana, tumjibu tu jibu lifupi. Nalo ni kwanza, asili ya kila mtu aliyetangulia kwa dalili nyingi za Qur'an na za hadithi ameshaga kufa. Kila mtu ambaye alitanguliaga miaka mingi kwa wakati wa mitume ameshaga kufa, isipokuwa yule ambaye dalili zimekuja zikathibitisha kwamba yupo hai. Hiyo ndo asili. Kwa hiyo manabii wote washaga kufa isipokuwa yule nabii ambaye dalili imekuja ikasema kama angaliki hai, kama Isa. Isipokuwa nabii Khidr Al-Khadr, ndo pako maneno ya baadhi ya ulama wanaonyesha kama yeye hakufa. Kwa hiyo huyu jamaa lau basi kidogo angedai kwamba ni nabii Khidr angeeleweka kidogo, kwa sababu pako maneno baadhi ya ulama kwamba Khidr yuko hai, lakini Ilyasa ni qaul mahjur, yani ni kauli kwenye vitabu vya ilmu imehamwa. Kwanza yeye mwenyewe anadai kwamba ni nabii Elias kwa Biblia ya ndugu zangu. Biblia yenyewe kitabu cha uongo. Eti Malaki 4 namba 5, 4:5 ndio inathibitisha kwamba Yesu amesema kwamba atakuja nabii Elia, ndio yeye Elias. Subhanallah. Basi angekuwa hata msomi wa dini, kwa sababu namuona asili yake anaitwa Ustaz Hamza Isa. Angekuwa basi ni msomi wa dini, angeleta hata basi vitabu vya ilmu vya kuonyesha kwamba nabii Elias yupo hai, hajafa. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah kwenye kitabu chake cha At-Tadhkira kwenye karatasi ya 524 kwenye chapa ya Darul Kitab Al-Arabi anasema wa dhukira an Amr ibn Dinar qal, inasemwa kutoka kwa Amr ibn Dinar, mmoja katika waliotangulia, innal Khadira wa Ilyasa la yazalani yahyayani fil ardi fa idha rufi'a alquranu mata. Eti Khadir na Ilyasa bado wangaliki hai duniani, Qur'ani itakaporufaishwa kuondolewa duniani, kwa sababu katika alama za kiyama Qur'ani itaondolewa, haitakuwa kwenye vifua vya watu wala kwenye mishafu. Hapo ndo atakapokufa, yani atakufa wakati wa mwisho mwisho. Na akasema tena Imamu Qurtubi rahimahullah kwenye tafsiri yake mujalad wa 11 karatasi 29 kwenye suratu Kahf, alipokuwa akifasiri kisa cha Musa na Khidr kuanzia kwenye aya ya 77 mpaka kuteremka 78, anasema wal Khadiru wa Ilyas jami'an baqiyani ma'a hadhihi al-karama, eti Khidr na Ilyas waangalike hai, wamebaki duniani. Na Imamu Qurtubi ni mtu alikufa mwaka 671, akinukulu kauli haikubaliki mpaka dalili ithibiti. Ya subhanallah, vipi ingekuwa ni sahaba amethibitisha kwamba hawa mitume wako hai kwa rai yake, haingekubaliwa mpaka alete hadithi. Vipi ikiwa ni wa chini yake ambaye ni Qurtubi? Kwa kifupi, dalili ya kuonyesha kwamba Nabii Elias angaliki hai ni maneno maneno tu yamenukuliwa kwa watu, kwa baadhi ya watu, lakini hamna dalili. Lakini maneno ambayo yananukuliwa kwamba Khidri iko hai ndiyo maneno yana nguvu kiasi fulani kuliko ya Ilyas.
Maana yako na hoja, japokuwa ni hoja ambazo zimeangukia pua, lakini ni hoja ziko na nguvu kuliko Elyasi. Na ndio maana hata al-Imamu Thalabi akasema wal Khadir ala jami'i al-aqwal nabiyyun muammar mahjub an al-absar. Eti Khidr kwa kauli za ulama wote wamekubaliana ijmaa kwamba ni mtume ambaye kapewa wahi. Khidr ni nabii kapewa wahi ambaye kapewa umri mrefu, lakini macho yameziwiliwa kumuona. Na ndio maana ukisoma vitabu vya wasufi mara nyingi utakutana msufi anakwambia nimesafiri Maka na mguu, nikafika njiani njaa inataka kuniua, hakuna mtu, nikaona kiumbe wa Allah anakuja ananipa maji. Kuja kufuatilia nikutana ni Khidr. Nimeenda kwenye kaburi la mtume nikalala siku nyingi hapo, sina chakula, sina kinywaji, kwa kumtegemea Allah tabaraka taala. Nilipotaka kufa nikamwona mtu ananiletea maji na chakula. Nilipofuatilia nikasikia ni Khidr. Yani maana Khidr ndo imezagaa sana kwenye ndimi kuliko Elyasi. Bali kwenye Sahihi Muslim pako hadithi, kwenye Sahihi Muslim, kitabu ambacho ni sahihi baada ya Sahihi Bukhari, pako hadithi inaonyesha kwamba, inaonyesha uinje wake kwamba Khidr yuko mzima, anaendelea naishi. Fungua kwenye Sahihi Muslim hadithi ya 2938 baada ya kuleta kisa kirefu cha Masihi Dajjal na atakavyotaka kuingia Madina, patakuja mtu kijana ambaye yuko na imani atataka kumchinja na kumkata ule kijana. Kijana ule atapofika pale, watu wa Madina watatoka kwenda kumtazama Masihi Dajjal. Atamwambia, huu kijana ambaye mnamwamini, mnaonaje nikimuua nikamrudisha hai, mtanikubali kama mimi ni Mungu wenu? Mtanikubali mimi Masihi Dajjal? Watamwambia ndio. Atamchukua kijana yule, atamuua na atamrejesha kwenye uhai. Ule kijana kutokana na nguvu za imani yake atamwambia, hivi sasa ndo naamini zaidi kama uko Masihi Dajjal muongo. Masihi Dajjal atataka amuue tena mmalize, hatashindwa, hataweza kumuua. Qala Abu Ishaq, hadithi nasema Abu Ishaq anasema yuqalu inna hadha ar-rajula huwa al-Khadir alayhi salam, inasemwa kwamba huyu jamaa huyu kijana ambaye atatoka Madina atakuja kupambana na Masihi Dajjal, inasemwa kwamba ndio Khidri. Ya subhanallah, unaona hao wako na hoja ya nguvu kwa Khidri, kuna na hoja ya nguvu, lakini hatujaona hadithi hata kidogo ya kuhusu Elyasi. Lakini na hii hadithi yenyewe pekee haisalimishwi, ina maneno marefu. Kwanza ukiichunguza hadithi utasikia sio maneno ya Imam Muslim. Qala Abu Ishaq. Abu Ishaq ni nani? Kama kisa alivyorejesha watu wa hadithi. Abu Ishaq huyu ni mwandishi wa kitabu cha Imamu Muslim. Ya subhanallah, ni kama mfano au shekhe mkubwa yuko na mwanafunzi wake, anampa hadithi, anamwandikia, kisha wewe unaongeza chini kwenye kitabu maneno yako. Kwa Abu Ishaq ni mwanafunzi wa Imam Muslim, ndo aliandika hili neno, wala sio maneno hata ya Muslim, wala ta si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu tu wa kawaida amejiandikia akajisemea, wala si hata sahaba, wala si hata tabi'i. Mtu anataka kujua ni Abu Ishaq Sabi'u li tabi, la, ni Abu Ishaq Ibrahim ibn Sufyan, yani mmoja katika watu waliochelewa sana, amejisemea hivyo. Ni kama mtu aje tu shekhe mkubwa aseme kitu bila hoja, haikubaliki. Na hii kauli tukiwa munsifin, tukiwa waadilifu kidogo, tukaifanyia utafiti wa utulivu, tutakutana kidogo iko kuna watu ambao walimtangulia Abu Ishaqa wameisema, kama Ma'mar. Ma'mar ni mmoja katika matabi'i wema, amesema kwamba, amenukuliwa maneno yake hayo na Ibn Hibban, anasema qala kanu yarawna annahu al-Khadir, walikuwa wanaona wakati wa watu wema kwamba huyo mtu ambaye atakayekuja atakuja kupambana na Masihi Dajjal ni Khidr, kuonesha kwamba hii kauli si sahihi, hairidhiwi. Ulama wakaikataa. Anasema Ibn Arabi, man yaqulu inna alladhi yaqtuluhu ad-Dajjal huwa al-Khadir wa hadhihi da'wa la burhana laha, kusema kwamba atakayekuja kuuliwa na Masihi Dajjal mwishoni mwa dunia ni Khidri ni madai hayana hoja. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah alifikia kusema wa yumkinu an yujaba bi anna min jumlati khasaisi al-Khadir alla yazala shaban wa yahtaju ila dalili. Inavyoonekana hadithi, huyo atakayekuja kukutana na Masihi Dajjal atakuwa ni kijana mbichi, na Khidri ikiwa kwamba aliishi miaka mingi atakuwa shazeeka. Mtu anaweza akasema kwamba ni khaswa, hatozeekeshwa na Allah, Allah hatamzeekesha, ataishi duniani hatozeeka.
Lakini Ibn Hajar anakuambia wayahtaju ila dalili. Haya maneno yote yanahitaji dalili. Hakuna hadithi inaonyesha kama Khidri yuko mzima kutoka kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hoja ya kuonesha kwamba Khidr si mzima, yani hoja ambayo inaonyesha kama Khidri ni mzima imeangukia pua, imevunjika, vipi ya kuhusu Elias? Ndo aula thumma aula. Ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema kwenye kitabu chake Minhaju Sunna, mukhtasar Minhaj Sunna, amekusanya Sheikh Abdullah bin Muhammad al-Ghunayman kwenye karatasi ya 42, anasema Sheikh Ibn Taymiyyah, as-sawabu alladhi alayhi muhaqqiqu al-ulama anna Ilyasa wal Khadir mata. Sahihi ambayo wamehakikisha wengi katika wana wa elimu kwamba Ilyasa na Khidri wamekufa, hawapo hai tayari. Sasa ikiwa Ilyasa ashagajifia zake zamani, Khidri ashagajifia, huyu ndugu anakuja kudai kwamba yeye ni Elias. Hapana Khidr, yeye ni Elias. Unadai mtu maisha kufa, kweli akili zipo au ni chenga tu? Haya, ukishafahamu sasa jamaa kama ni chenga ladhi, hana lolote, kichwa ni maji ndio anatumia badili ya akili, kamasi badili ya ubongo, basi aliyosema yote hayangoji tena kutoa ushahidi. Aliyosema yote inakuwa ni uongo. Tumeshamaliza audio yetu, lakini istinasan, kwa kuendelea tunaishi na elimu, basi tusikie hoja zake, japokuwa tayari zishaangukia pua, tuzijibu basi. Ana hoja mbili za kuonesha corona ni Masihi Dajjali, na akaweka manamba fulani 666 na kuonesha kwamba ni corona imeletwa, imeundwa na watu sijui Freemason. Tumsikilize tu.
Sasa huyu ni Antichrist, ndio katengeneza hii kitu, ni Masihi Dajjal. Kwa Waislamu labda kuna mtu anasema ni Biblia hiyo. Je, kwenye Qur'ani? Qur'ani, ndani ya Qur'ani sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hafidha 10 aya min awali surati al-Kahf usma min fitnati al-masihi dajjal, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo za surati al-Kahf, Mwenyezi Mungu atamponyesha na mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa hivyo Masihi Dajjal, tiba ya Waislamu kupona mtihani wa Masihi Dajjal ambao ndio huu corona, ni surati al-Kahf.
Allah kuongoze. Hashim Isa, kama kisi jina lako liko usahihi, wala sio Nabii Elias, Hashimu Isa, wala hata ustahili kuitwa ustazi. Masihi Dajjal na corona wanakutania wapi jamani? Da, sadaqa Rasulullah, yunzau uqulu akthari ahli dhalika zaman. Kasema ukweli Mtume swalla sallam, watu wa hichi kipindi wengi wao akili zitaondolewa, watatolewa akili, watakuwa pungufu. Masihi Dajjal ni mtu, Masihi Dajjal ni mtu kafungwa sehemu za baharini, atakuja ataonekana kwa jicho. Corona na Masihi Dajjal wanakutania wapi ndugu? La ilaha illa Allah. Kweli mtu mtaendelea kumsadikisha huyu jamaa baada ya kutoa hizi hoja, tutaanza kushakia na yeye akili zake, aende hospitalini. Katika Sahih Muslim hadithi ya Tamimi Dari anasema walikuwa wanaelekea Madina, wakawa katika njia ya baharini, safina yao ikapotezwa kwenye maji, wakajikuta wako katika sehemu nchi kavu katikati ya bahari. Wakakutana mnyama mmoja anaitwa Jassas. Huyo mnyama hauonekani mbele ni wapi, kichwa ni wapi na mkia ni wapi. Wakawambia hapa kuna mtu ana shida nanyi. Wakaogopa mnyama unazungumza. Wakaenda wakakutana kuna kanyumba kamzunguko kama kanyumba kamajani kamsongwe. Wakaingia humo wakakutana mtu ambaye sifa zake ni hizi, ana jicho limoja, ni mtu ambaye sura yake inatisha, sifa zake zikasemwa nyingi. Sasa kweli mtu na corona wanakutania wapi jamani?
Kicoded language wenyewe waliotengeneza ni hawa jamaa ambao ni 666. Sasa fungua Ufunuo 13 Ufunuo 13 mstari wa 18 unasema hapa ndipo penye hekima. Hapa kwenye korona hapa ndipo penye nini? Hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii korona, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order, Illuminati, Family Freemason, ndio wametengeneza korona hii. Gogu na Magogu ndio wametengeneza hii. Kwa sababu gani? Yesu hapa anatuambia hapa ndipo penye hekima. Hii ni hekima tupu. Yeye aliye na akili. Watu wenye akili mnanielewa. Achana na watu wanaoongeaongea pumba saizi. Wewe achana nao. Wewe achana nao, usigombane na mtu. Wewe sikiliza ninachokwambia ufuate. Usigombane na mtu. Na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hizi ni hesabu za kibinadamu. Yaani uhitaji sijui nini. Hii corona ni mambo ya kibinadamu. Wametengeneza wanadamu, na wanadamu wenye nuru ya Mungu watagundua kwamba nani amefanya hivyo. Na hesabu yake ni 666. Corona ni 666. Sasa huyu ni Antichrist, ndio katengeneza hiki.
Unasikia pumba zake, huyu ndio anaongea pumba, kisha watu wasiongee pumba. Subhanallah. Anasema eti corona imetengenezwa na watu, kisha anasema tena mnyama, si ndio pumba hizo? Yaani watu wanakuwa mnyama tena. Kisha akatoa sehemu nyingine hoja ya kuonyesha kwenye Suratu Namli pako Allah anazungumzia kuhusu mnyama, na huyo mnyama ndiyo utawala. Subhanallah, iko inaita utawala ni mnyama. Katika Suratu Namli aya ya 82 Allah anasema wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard. Kauli itapotokea ulimwenguni Allah ataleta mnyama kutoka ardhini, tukallimuhum, utakuwa unazungumza na watu, anna nasa kanu biayatina la yuqinun, kwamba watu kwenye aya za Allah hawana yakini kwanza. Huyu ni mnyama, mnyama ambao utakuwa unazungumza. Baadhi ya ulama wanasema ni ule mnyama ambao ulikuwa na Dajjal ambao tumeuita Jassas, mnyama ambao haujulikani kichwa kiko wapi na mkia uko wapi. Ni mnyama utakuja, utakuwa na pete na fimbo, utawapiga watu muhuri wa ukafiri na Waislamu utawapiga muhuri. Yeye anasema kama ni utawala wa kufunga misikiti, kufunga makanisa. Ma hadha, ni mambo gani haya ndugu yetu? Haya, kusema eti corona ni ugonjwa umetengenezwa na watu. Hili jambo kwanza mimi na washaurini watu wengine washaniuliza swali na nishasikia sauti zinazagaa ulimwenguni, wao sijui ni watu wametengeneza. Hivi kweli tukikwambia utupe ushahidi wa kutuonesha watu kwa kina kama wametengeneza, utautoa wapi isipokuwa ni kila wakala, maneno maneno ambayo yamezagaa kwenye mitandao, kwenye YouTube na vinginevyo. Jamani Waislamu, tusichukui elimu zetu kwenye mitandao, tutazame, tunatazama hivyo hivyo tuyaache. Tuwarudilie mashehe, tuwaulize kama jinsi alivyosema mama yetu mwanzo wa sauti yake, ukipata kitu usikirushi mpaka uulize mashehe. Na kushaurini kwa ushauri wa Mtume swalla salam. Watu wenyewe wanazagaza hizi habari, sijui corona zimetengenezwa na watu sijui na washauri kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu ambaye anamwamini Mungu na siku ya mwisho aseme khair. Kama una khair ya kusema kaa kimya. Unasema vitu vihujui, vitu vya mitandaoni leo ni vitu vina uongo mwingi. Watukufu wa Kiislamu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, lolote ulisemalo jua kama kuna na malaika wanaandika yote usemayo, utatoa ushahidi wa kila kitu. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akija mtu na habari zifanyeni ubainifu. Hivi unaweza aje ukapata ubainifu kwamba habari hizi ni za ukweli ambazo unazitoa kwenye mitandao? Kwenye mitandao ya kijamii ya leo kila mtu ana uwezo wa kuweka la kwake analolitaka. Kwa hiyo jamani, mtakapopata audio au video au sauti yoyote inazungumzia mambo, watafuteni mashehe wako wakubainishieni haki na ukweli. Qul khair taghnam au iskut an su taslam. Hiyo ni ushauri wangu wa mwisho. Qul khair taghnam, sema khairi ambayo uko nayo, mawaidha, aya, hadithi, utapata faida. Au iskut an su taslam, kama huna la kusema jinyamanzie, acha kuzagaza, utasalimika. Na Mwarabu mmoja akashauri akasema, wal adabu nafi'u husnu samti wa fi kathiri alqawli ba'du almakti. Adabu tukufu ni mtu kukaa kimya kwa usalama.
Ukiwa mkaaji kimya, huzagazi mambo. Kuna watu leo kama mpaka waonekane. Jitahidi uwe mkimya, ndio adabu sawa. Kutorusharusha vitu kwenye mitandao ya kijamii, unajiogotea, unajizolea, unatupa, ndiyo adabu. Na kusema sema mengi, kurusharusha maaudio mengi ni jambo ambalo linachukiliwa. Naam, ukimrushia shekhe ili akusaidie kama kisi nilivyorushiwa mimi sawa, lakini wewe kuzagaza ili kuwapoteza watu ni jambo alikubali.
Mpendwa, kama umeelewa na unataka kuelewa zaidi na una wasiwasi na mafundisho yangu haya ninayofundisha, niandikie WhatsApp number 0713882710 WhatsApp. Hii namba hii 0713882710 WhatsApp. Niandikie kwamba Nabii Elia, Nabii Elias, mimi nakuelewa na sina mashaka na wewe, niko tayari kujifunza. Niandikie kwenye namba hii, ujitambulishe mahala ulipo na kwamba wewe unanielewa na uko tayari kujifunza. Tutafute namna ya kuongozana, tuelekee kwenye sehemu salama ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Tuachane na watu haya. Usibishane na mtu, we niandikie tu. Kwa nini uende kuweka ligi hii? Subiri tu. Usianze kukaa si kubishana na mtu anasema kweli, anasema uongo. Usiweke debate sasa hizi, sio wakati wa debate. Sasa hizi usikilize, usipoelewa basi. Sasa wewe unayenielewa, niandikie message kwamba Nabii Elia, Nabii Elias, wewe ni mtu umetumwa na Mungu kweli, na mimi niko tayari, unielekeze nifanye nini kwa sasa hizi. Andika message kwenye namba hii. Tutatengeneza grupu letu, alafu tutakuwa tunaelekezana nini ya kufanya. Haya mambo ya kuongea tu watu wanatukana ovyo ovyo tuache. Tusubiri tu. Yani Yesu aliwaambia walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Sasa aliyebaki pale mjini alimkuta.
Da, la ilaha illallah. Wallahi amenichekesha jamaa huyu mpaka nataka kupasuka mbavu. Sadaqa alqail, amesema ukweli, alisema waljununu fununu, waljununu fununu, waljununu fununu. Wenda wazimu kumbe ni fani tofauti. Usizani tu ni fani ya kuvua nguo, pako wenda wazimu hata wafani ya kuandika na mtu ambaye anavaa nguo na kazi tofauti. Nabii Elias wabandia, kumbe kuna tafuta zake watu waunge kwenye group la WhatsApp, abaki anapata burudani. Allah amuongoze Nabii Elias. Kila mtu mwenye kuwa na akili sawa sawa, huyu sio mtu wa kufuata wala kuuliza. Ukifuata audio zake na video zake kwenye YouTube utashangaa. Allah tuongoze sisi sote na amuongoze na huyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu.